Waelewe na maana ya siasa za mseto. Kwanza mimi na Raila na wenzetu wakati ule tulikuwa kwa Azimio. Raila amelala na hakuna ambaye anajua sasa Azimio haina ile nguvu tena na mwelekeo kwamba ulikuwa muungano wa kuhakikisha Raila Odinga anakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa sababu Raila hayupo na kwa sababu hatujui maswala mengi, ndugu za wetu Wajaluoni kule wanauliza maswali mengi zaidi, ni kitu gani kilimkumba baba? Na hiyo maswali sijaribu, siwezi nikazijaribu hata kuyajibu. Lakini sasa ili tumuondoe Kasongo kwa mamlaka, imefika wakati ya kuwa na muundo mpya wa uchaguzi, uchaguzi ambao unakuja 2027. Kwa hivyo sisi tayari tumejipanga, tumejipanga. Riggy G nasikiliza, sikiza ground. Ndio tukasema hapa leo tulifanya utafiti wetu. Alikuwa pale Samuel Nzai, alikuwa anataka tikiti ya Wiper tukampatia, lakini tukafanya utafiti tukaona wao wawili, mtu wa Wiper na wa DCP wakisimama pamoja, mtu wa UDA ama ile serikali inaitwa Kenya Kwisha, wanataka kumaliza Kenya hata isha, wao huenda wakaibuka washindi tena. Kwa hivyo tukamuuliza kwa heshima akakubali, na kwa hivyo ndio tukabaki na Stanley Kenga wa DCP. Na mimi kama kinara wa Wiper, sio kinara, I'm just kiongozi